Naam, Gilgor, asante sana. Hapa tulipo ni katika kaunti ya Nakuru, katika soko hili la wakulima ambapo tutakuwa tukisikia tu niseme kwamba sauti au zile semi za wakazi wa hapa Nakuru watuambie pengine msimamo wao ni upi kuhusiana na swala nzima la kumng'atua mamlakani yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Hapo jana tuliona kwamba wabunge wamepigia mswada huu ambao ni mswada tu wa mchakato mzima kumwondoa mamlakani, angalau wabunge 281 wakipiga kura kumwondoa. Sasa ikiwa safari imesalia katika seneti, waseme ni lipi walionalo kuhusiana na swala hili nzima ambalo limekuwa tumbo joto kwa taifa hili kwa wiki mbili sasa. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wakazi wa Nakuru, pengine watuambie hapo jana wanaona kwamba lile lililofanyika katika bunge la kitaifa ni halali au pengine vipi swala nzima, watuambie maoni yao ni yapi. Ukianza tu kwa kujitaja majina, pengine tuambie hapo jana tuliona kwamba wabunge 281 wamepigia ile hoja kumwondoa mamlakani yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wewe kama mkazi wa Nakuru, sauti yako ni ipi?
Ogo, majina naitwa Paul Mwaniki. Lakini mimi ile mambo yalifanyika jana katika bunge letu si mambo yalikuwa haki, kwa sababu wale wabunge mambo ambayo yalikuwa ya muhimu kabisa hawakujadiliana. Ni kama walienda huko wakiwa na uamuzi moja kwamba hata kama Gachagua akijitetea namna gani lazima angeenda nyumbani. Kama wananchi hiyo mambo hatukufurahia, kwa sababu siku ya Ijumaa kulikuwa na hiyo public participation na tulienda tukatoa maoni, na maoni ambayo tulitoa pale katika parliament hakuangaziwa, kwa sababu watu wengi katika the whole country ilikuwa ni kwamba Gachagua asifanye nini, kwa sababu mambo ni mingi ambayo yanafinya mwananchi wa kawaida na ashughulikiwi. Kuna mambo kama ambayo inaenda kama sasa hii bima ya matibabu, wananchi wanaumia. Bado kwanza hiyo ndio the first priority, waingie pale kwa parliament waongee kuhusu hiyo maneno, ndio wananchi waanze kuumia. Gachagua hata kama alikuwa na shida, sio shida kubwa sana ambayo inahusu Wakenya kwamba hiki angaliwa nini baadaye. Lakini mimi nauliza hao wabunge wakati wanaenda kujadili pale katika bunge, wapeleke maoni ya wananchi, si maoni yao peke yake. Tuliwachagua waende watuwakilishe, lakini kulingana vile tunaona saa hizi wanapeleka maoni yao pale katika bunge.
Tupate sauti nyingine pengine tu, wewe kama mkazi wa Nakuru tuambie pengine sauti yako ni ipi kuhusiana na swala nzima. Hapo jana tumeona kwamba wabunge wamesema wamuondoe mamlakani.
Mimi naitwa Alex Mushiri, muuzaji wa kitunguu hapa Wakulima Market. Na jana wabunge wetu wametufanya aibu, sababu yale ambayo tuliwachagua waende wakatufanyie hawakututendea haki. Tulichagua Gachagua, aliweza kujitetea na akajitetea, kila mtu akaelewa, na yani hawakufuatilia ukweli. Sisi tuli expect waende wakatuletee mambo kama hii ya SHIF. Tulihamishwa kwa NHIF, tukapelekwa mahali ambapo hata hatuelewi ni wapi, hatujaambiwa tumehamishwa huko kwa nini. Na alafu wakaja na hii mambo ya kutoa Bwana Gachagua bila hata yani tu wabunge hawana haja na wananchi, hawana haja na mwananchi wa kawaida kabisa. Haya, tena kuna hii mambo ya Adani. Mambo ya Adani ndio tuna expect saa hizi wao wakitutetea watuambie Adani ni nini, kiwanja imeuzwa wapi, na hiyo yote hatuone wakiongea. Sisi tunaona wabunge wametuangusha.
Asante. Pengine tu kwa sekunde, kwa sababu ya muda tumeishiwa muda hatuna, tuambie wewe sauti yako, jina lako na tuambie.
Mimi majina ni Richard. Kitendo ilitendeka jana parliament, hata mimi sijafurahia. Kwa sababu gani? Hao wabunge kitu yenye inahusu mwananchi wa kawaida waangalii. Hata kama Gachagua alikuwa na makosa, hiyo makosa kubandua Gachagua haitasaidia mwananchi wa kawaida. Kuna vitu mingi sahii wananchi wanaumia. Ukweli wananchi wale wako chini hawana matumaini ya kuishi hii Kenya. Na hii kitu ya maana wabunge wangeendelea juu tuliwachagua waende watutetee, au watutetee, wanaangalia maslahi yao. Kutoa kwa Gachagua haitasaidia mwananchi wa kawaida. Mwananchi bado atabaki akiteseka. Mwananchi atabaki akiteseka. Kutoka kwa Gachagua si suluhisho. Je, hii watu waangalie, sisi wananchi wa kawaida tutasaidiwa aje? Ukweli sahihi hata ukiangalia mwananchi wa chini kupata hata 100 kwa siku kukula ni shida. Lakini hao wajua wako na pesa msara kubwa kubwa, wanaangalia kama tumbo zao, waangalie wananchi wa kawaida. Kubandua kwa Gachagua haisaidii mwananchi wa Kenya.
Haya basi, kwa sababu ya muda hatutakuwa na mahojiano zaidi ya haya, lakini mliosikia sauti hizo Tatu zikiakilisha tu baadhi ya wakazi wa hapa Nakuru wakisema hawaoni sababu ya kumwondoa yule naibu rais katika uongozi hapo jana, swala ambalo tukiwa tunasalia kwamba pengine tunafikiria tunasalia kujua kama iwapo seneti itakuwa kumwondoa au seneti itakuwa kusema kwamba baada ya kusikiza upande wote ule upande wa yule ambaye ni mbunge aliyewasilisha mswada huyo Mwengi Mutuse, tuone na pia yenda jitetee, tuone iwapo kutakuwa na hoja pengine kumwondoa. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kikaribu kama tukio.